Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupunge mkono kama tuna amani na vigeregere na makofi. Kwa majina naitwa Joel Ndeto. Mchungaji anayeelekea kustaafu ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali na hapo, walikuja kuhudumu na marehemu mchungaji Ndeto hapa hapa miaka ya zamani, miaka ya 70 na kitu, akiwa kama kijana, akiwa anahudumu kama kijana wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupunge mkono kama tuna amani. Tuko pamoja. Asante baba. Tujue kwanza, je, familia nyinyi mnasemaje kabla hatujaanza kuwakaribisha wengine? Naomba niwakaribishe familia na ndugu na jamaa wa karibu, nikiwainua mkija hapa mbele ili mtuambie kwanza, je, huu umati wote na waumini wengine, sisi mpaka sasa tumejiandaaje?
Jengo lile lina makadirio ya fedha za Kitanzania isiyopungua milioni 5, na sisi kama familia tunamuomba MC ahakikishe kiasi tulichojichanga kama familia.
Jamani wote si tunaona, tunaanza kuhesabu hizi. 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Basi naomba niwaite haraka haraka marafiki zangu wachache. Nina marafiki zangu hapa, tufanye kazi moja wakati pia tunamsubiri baba mchungaji mstaafu. Naanza kwanza na diwani mwenzangu Mheshimiwa Tabitha, karibu. Nimekuvamia katika eneo lako, naomba kwanza nikunyanyue. Huyu ni diwani kata hii, ina diwani mama na tuko naye hapa eneo hili. John Gugutu, na kuomba uje hapa. Jafet Mzuga, Jafet Ndimila, Masanja Mashineni, Sheka na kuona na kaunda suti yako huko mbali, sogea huku na kuona Yona Mpemba, naomba uje. Lakini pia naomba nikukaribishe Emmanuel Mzava.
Bwana asifiwe. Kwa upande wa local church wa pastorate ya Ilula, mimi kama mjumbe wa synod naahidi bati moja.
Na la kanisa sasa, la pastorate nataka. Hilo la kwako, pastorate. Bati moja hapana. Huyu mzee amehudumu sana hapa. Hapana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amehudumu miaka 12 hapa, si ndio? Kweli eti pastorate nzima tumpe bati moja, tunakubali? Wamekataa.